To see the ruins, historical things. You know how far we came, so you are welcome. To see the cardamom, pepper and cinnamon. To see the ruins, historical things. You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo unajionea katika runinga yako hiyo, ni ujio wa ndege ya 10 hapa nchini Tanzania, ikiwa ni aina ya Airbus A220-300 ambayo inatarajiwa kushuka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume pale Zanzibar wakati wowote ule, ikiwa ni mapokezi ya ndege mbili. Hii leo hiyo unayoiona ni ndege ya kwanza, lakini vile vile tunatarajia baada ya kushuka kwa ndege hiyo ya kwanza basi itafuatiwa na ndege nyingine ya pili ambayo na yenyewe ni aina ya Airbus A220-300. Niko hapa studio na mwenzangu Esero Mafuru.
Naam, Elizabeth, na tunaweza kusema ni tukio kubwa na la aina yake katika kuendelea kuliboresha shirika la ndege Tanzania ATCL. Ndege ya 10 na 11 zote zinaingia hapa nyumbani leo. Ni Airbus zote hizi na sasa zinatengeneza Airbus 4. Tunazo mbili.
Tunazo mbili tayari.
Kwa hiyo mbili zinaingia leo pale Abeid Amani Karume na tayari mambo yameshaanza kunoga Eliza.
Inagusa sasa ardhi
Ardhi ya Tanzania kutoka huko ugaibu Canada na sasa tayari katika ardhi ya Tanzania na hapo ni Zanzibar, zitapokelewa katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Majina ya ndege hizi bwana, kuna Zanzibar na Tanzanite.
Aha. Sasa hii inayoshuka hivi sasa Esero Mafuru, sijui ndo Zanzibar ama ndo Tanzanite.
Ama Tanzanite, nadhani zikisogea karibu vile tutapata kuona majina yake pale ubavuni, tuone ipi ni Tanzanite, ipi ni Zanzibar, lakini zote zina uwezo sawa, zinabeba abiria 132 na ile business class ama daraja lile la juu kabisa watakuwepo abiria 12 na economy class daraja la uchumi ni abiria 120.
Na tunaelezwa kwamba sifa nyingine za ndege hii aina ya Airbus A220-300 ni pamoja na uwezo wake wa kuruka kwa saa 6 bila kutua, lakini vile vile ina mifumo mbalimbali ya burudani, burudani za watoto, sinema, vichekesho, muziki, pia ina mitandao ya internet, na ni aina ya ndege ambazo mtazamaji zimetengenezwa kupunguza gharama za matumizi ya mafuta, ikiwa ni Airbus ya 4 mtazamaji kuingia Tanzania.
Unaona huo utamu huo, zimejipanga zote kwa pamoja, zimejipanga. Kwa hiyo mgeni aliyewahi kufika anamsubiria mgeni ambaye anakuja. Kwa hiyo taratibu, na tunajua taratibu zikifika zoezi litakwenda kufanyika, kwa sababu ndo mara ya kwanza zinagusa ardhi ya Tanzania, zitapokea water salute ama ile saluti ya maji, na tunaosha yaliyoko nje, tunakaribisha katika ardhi ya Tanzania ikae na ule Utanzania ili shughuli nyingine ziendelee. Nadhani inatia hamasa kuona kwamba mzigo huo unaingia ikiwa ni fedha halali kwa malipo ya Watanzania.
Za Tanzania. Na hii ni mara ya kwanza Esero Mafuru kupokelewa pale visiwani Zanzibar.
Zanzibar, naam.
Ndege nyingine zote zilipokelewa Dar es Salaam, Tanzania bara, lakini leo tunashuhudia kwamba zinapokelewa visiwani Zanzibar. Tunaelezwa kwamba mwenzetu Fatma Matulanga ambaye anajionea moja kwa moja yupo tayari kutupitisha akiwa anakiangalia kabisa kile ambacho kinatendeka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume pale Zanzibar.
Mtazamaji wa ZBC na TBC, ili ni shamra shamra na vifijo uwanjani wakisherehekea kushuka ama kutua kwa ndege ambazo zimesubiriwa kwa hamu, Airbus 220-300. Ndege mbili hizo mtazamaji wa ZBC na TBC zimetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Ni vifijo na nderemo hapa uwanjani, watu wamefurahi sana. Furaha hizi zinaandamana basi na burudani ya muziki ambao unaisifia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwamba Zanzibar ni visiwa vya marashi ya karafuu, Zanzibar ni visiwa vya viungo vya aina mbalimbali. Basi ndege hizo mtazamaji zinashuka katika uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Ndege mpya zinapendeza, na ndege hizi mmoja anaitwa Zanzibar na mwingine anaitwa Tanzanite. Zinatua katika uwanja huu, ndege mpya zinatua katika uwanja mpya. Mtazamaji, uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, hapa ni Terminal 3, jengo namba 3. Uwanja huu ni mpya ukipokea ndege mpya na inapendeza sana. Na mtazamaji, uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Terminal 3 ni uwanja mkubwa na una uwezo wa kupokea ndege zenye uwezo wa kubeba abiria wengi zaidi, hadi ndege zenye uwezo wa kubeba abiria 360 hadi 440 aina ya code E. Huo ndio uwezo wake. Na ndege hizo mtazamaji, na uwanja huu una uwezo wa kubeba ndege kubwa 12 kwa wakati mmoja, hata ndogo pia. Na uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume mpya katika jengo hili jipya tayari limeshaanza kupokea ndege za kimataifa. Baadhi ya ndege zinatua katika jengo hili la namba 3, na bila shaka taratibu za ukarabati zinaendelea, na litakapokamilika basi ndege za kimataifa zitakuwa zinapitia katika uwanja huu wa kisasa ambao una sifa zote za hadhi ya kimataifa. Kwanza kabisa uwezo wake wa kubeba ndege kubwa za abiria, na vile vile umejengwa kisasa kwa miundombinu ya kisasa inayotumia teknolojia za kisasa zikiwemo za tehama kwenye ukaguzi wa mizigo, abiria, kubeba mizigo kutoka katika ndege hadi kufikia abiria, na ina huduma za kutosha zikiwemo magari ya zimamoto ya kisasa yenye uwezo wa hali ya juu. Na sasa ni ishara hii, ni water salute, ishara ya heshima ya maji, ya kuzimwagia maji, kuzipokea ndege hizi kwamba zimeshafika katika ardhi ya Tanzania na zimetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Zimependeza sana, na hapa anaonekana Zanzibar ametangulia akiwasilisha jina la Zanzibar sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni Zanzibar ya water salute hiyo, mtazamaji, heshima ya maji ya kumwagiwa maji ndege kuikaribisha, ishara ya kuikaribisha ndege, karibu umetua katika kisiwa cha marashi ya karafuu. Na uchumi wa buluu hivi sasa, kwa sababu mtazamaji, uchumi wa buluu kwa dhana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni maeneo matano. Tunazungumzia uvuvi, uchimbaji wa mafuta na gesi ambao pia unapatikana kwenye bahari, uwepo wa bandari, kilimo cha mwani na utalii, ambao ndege ni kiungo muhimu sana cha kusafirisha watalii kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Water salute inapendezesha heshima ya kuimwagia ndege maji, kuikaribisha, na huyu anayekaribishwa sasa hivi na anamwagiwa maji si mwingine ila ni Tanzanite. Inapendeza sana mtazamaji, watu wamefurahi, wanashangilia, wengine wameshika simu zao wakirekodi tukio hili muhimu zaidi kutokea hapa kwetu Tanzania. Zanzibar, huyo Airbus A 220-300 Zanzibar, hapa kazi tu, na kazi inaonekana na kazi inaendelea. Mwezi Julai mwishoni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokea ndege akasema mwezi wa 10 zitakuja nyingine, na sasa tunaziona na ni kweli kazi inaendelea. Mambo mazuri kabisa, shamra shara, mtazamaji wa ZBC na TBC, watu wameshika simu zao za mkononi wakirekodi tukio hili muhimu, kuweka kumbukumbu na kuonesha kwamba ile ahadi ya ndege 11 na sasa inatimia. Namna hiyo mtazamaji, Zanzibar hapa kazi tu, Airbus 220-300 inaonekana. Burudani ya muziki Wa taarabu asilia ndio ambao unatumbuiza katika uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Mtazamaji, uwanja mpya mzuri wa kisasa unapokea ndege mpya na za kisasa ambazo zitatoa huduma ya sekta ya utalii hapa nchini kwetu Tanzania. Na kama nilivyosema hapo awali, Zanzibar utalii ni kiungo muhimu sana cha ukuaji wa uchumi wa buluu na kuimarika kwa shirika la ndege Tanzania ATCL, basi bila shaka pia utaimarisha ongezeko la idadi ya watalii hapa nchini kwetu ikiwemo Zanzibar. Lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hadi kufika mwaka 2025 ni watalii 800,000 kwa mwaka. Bila shaka kuimarika kwa usafiri huu wa anga kwa kutumia ndege zetu, basi lengo hilo litafikiwa bila shaka na lengo la Serikali ya Muungano wa Tanzania la kuongeza idadi ya watalii ambao wanakuza utalii wa nchi ya Tanzania. Basi mambo hizi ndege mbili ambazo zimewasili katika uwanja.